Hebu sasa uniambie, ni nini ambacho wamekuitia? Una siri gani ambayo mimi siijui hapa? Yaani mama, huwezi kuniacha hata nipumzike. Kiukweli nimechoka sana, hata sitaki kuongelea hili, na tayari hawana ushahidi wowote kwamba mimi ni muhusika. Kuna masuala yanayoendelea huko polisi na sitaki kujihusisha nayo. Nimekataa kila kitu kwamba sijui chochote, ijapokuwa kuna udogo wake ambao mimi naujua. Wakati nilipokuja hapa mjini nilipitia changamoto mpaka hata kutaka kukata roho. Kukata roho? Kwa nini ulikuwa unateseka huku mjini na ukuweza kurudi kijijini? Kwani tulikufukuza? Kulikuwa hakuna chakula mwanangu? Hata kama ulifanya ulichokifanya, lakini yule mwanamke alistahili. Sasa hebu niambie, ni kitu gani ambacho kilikupata? Na huko polisi kunahusiana vipi na hicho kilichokupata? Mama, siri hii ni baina yangu mimi na wewe. Usije ukawahi kuwahadisia watoto wako. Nimekuamini kama mama yangu, tafadhali kaa nayo. Mama, unaona hii nyumba nisingeweza kuipata. Huyu baba aliyenipatia huu ujauzito, ni kweli ndiye pesa zake nilizichukua, wala hata hakunipa. Nilizichukua na kuja kununua hii nyumba. Lakini pia huyu baba alikuwa ni muuaji. Kwa hiyo wamemchunguza na kugundua yale mauaji yaliyokuwa anayafanya kabla ya kifo chake. Ndio wameanza kutafuta wale walio karibu naye. Lakini mimi nilikataa kwa sababu sikuwa mpenzi wake. Alinichukua kama mfanyakazi, japo alinitumia kingono. Sasa mwanangu, huoni kama tutakuwa katika matatizo iwapo wakija wakigundua kwamba pesa hii wewe umetoa kutokana na huyo baba mjalana? Mwanangu, ina maana ulipitia changamoto zote hizo na ulikaa kimya. Ndio maana nilikuwa sikupati hata katika simu yako. Mwanangu, mbona unanipa wasiwasi? Ina maana hapa tulipo sio salama. Mama, huko polisi mimi nimeshawaambia sijui chochote, na huyo baba nimemkana kabisa, kwa sababu hakuna mahali ambapo alikuwa anaenda na mimi. Nyakati zote alinifungia ndani kama mfungwa na alinifanya yani kama vile ni mtumwa wake. Alinipa chakula kama mbwa na kama mateka wake. Mama, namshukuru Mungu, labda kama sio hii mimba, leo hii ungenikuta mimi nimeshakufa. Alafu mama, mngekuwa wapi? Kweli nilipopata upenyo nilichukua pesa ambazo zilikuwa ni nyingi, nikaja nikanunua hii nyumba na kufungua yale maduka mawili kama kujilipa.
Unasema jana saa 8 mchana ulienda kununua nguo katika moja ya duka hapa mjini na ulivamiwa na kuweza kupigwa na mtu uliyemkuta anauza dukani akakuibia na pesa, si ndivyo?
Ndiyo afande, nilienda kama mteja wa kawaida, lakini niliambulia kipigo. Ni kama vile yule msichana alikuwa ameshavuta bangi zake. Anaonekana ni msichana aliyechanganyikiwa. Alivyoona nimebeba pochi ya gharama, alikamata ile pochi na kuifungua. Nilipokuwa nakataa asiweze kuifungua kwa sababu ilikuwa ni mali yangu, basi ndipo aliponipiga, alinishushia kipigo cha mbwa mwizi. Na hapa nilipo mpaka mwili wenyewe unauma. Kwanza alinifurumba mpaka nikachoka.
Sasa utatupatia adresi ya hilo duka mahali lilipo na namna ambavyo huyo msichana anavyofanana, kisha tutakwenda kumkamata. Na usijali binti, vitu kama hivi ni lazima viweze kukomeshwa. Haturuhusu watu kuweza kutumia vilevi na kuweza kuwapiga watu, na huo ni unyang'anyi. Alikuwa anachukua pesa yako, akachukua pesa yako bila ridhaa yako. Huo ni unyang'anyi, wizi, tunakataza.
Kabisa afande mtukufu. Yaani unakuta mtu umefanya kazi kwa bidii, umetoka jasho, umepata pesa yako, unasema ngoja basi hata ukapate kujifariji. Mtu anaichukua pesa yako tu. Kiasi cha shilingi milioni 1 sio pesa ndogo afande. Nilikuwa naenda tu kununua nguo chache, alafu inayobaki niweze kuingiza katika miradi yangu mingine. Mimi ni mfanyabiashara, lakini amenikwamisha kwa hilo. Itabidi anilipe na pesa ya ziada. Ameniharibia jina langu kwa sababu watu waliniona pale nikiwa napigwa. Jamani, wakija kwenye biashara zangu si wataniona mimi kama dhaifu.
Ondoa shaka katika hilo, kila kitu kitarejea katika mikoba yako. Natumai unachokisema ni ukweli. Tutatuma gari ya polisi na polisi wakapate kumkamata huyo binti. Tafadhali Nipatie address.
Nimekuita hapa baada ya kusikiliza taarifa hii ya habari. Kumbuka hata wewe una dhambi na una makosa. Ulimsukuma yule mwizi ukijua kabisa ukibaka hajaacha ukibaka wake, amekwenda kuiba benki, na wenyewe hawajaweza kumvumilia, wamemlipua na kumuua na amekufa hapo hapo. Alikuwa ameiba milioni 80. Yote hiyo alikuwa anakuletea wewe. Ina maana kama ingefika sasa hivi ingekuwa imekubadilishia maisha, lakini imembadilishia maisha kwa kumbadilishia na kifo.
Mjomba, mimi sikumtuma akaibe. Nilimwambia kama mwanaume aende akapambane kama wanaume wenzake wanavyopambana. Kama yeye ameona upambanaji wake huko kwenye wizi, sasa mjomba, mimi unataka nifanye nini? Alikufa Kisesa ambaye nilikuwa nampenda na alikuwa ananihudumia na kunipatia kila kitu. Nilikuwa na maisha mazuri kwa Kisesa bwana. Sasa yeye alitegemea tu aje hivyo ayane na kumchukua mtoto. Mimi nashukuru Mungu amenipunguzia tena hasara kabisa. Ni bora kuliko mtoto wangu watu wangejua babake ni mwizi. Tena ni afadhali kwa sababu sijabadilisha hata lile jina la Kisesa katika cheti chake.
Kwa hiyo Meda, unafurahia kabisa huyu kibaka mwizi baada ya kuuawa, si ndio baba mtoto wako? Kwa hiyo unafurahia hii takataka kuweza kukuondokea, lakini kumbuka wewe ndo chanzo. Kama usingemwambia inahitajika pesa hapa, labda mpaka sasa hivi angekuwa hai huko ananyonga watu wengine. Lakini unaona polisi wamemuai na kumuua. Hii ni hatari Meda, hata huruma hata kidogo mwanangu huna. He, sasa nimepoteza muda wangu wa nini hapa kukuitia?
Huruma ya nini mjomba? Yeye ni kama nani? Nilimsaidia sana Walter lakini hakuona umuhimu wangu. Aliyafanya maisha yangu yakawa ya uchungu. Sasa nadhani kile alichomsababishia Kisesa naye amekipata. Alale mahali pema peponi. Mimi na yeye hatukuwa na mahusiano yoyote. Kwa hiyo mimi kwangu ni kawaida tu. Naona nimeondokewa na ushuzi. Sasa ni muda wa mimi kupambana na binti yangu, kwa sababu hakuna pesa zinazokuja. Ni muda wangu mimi kupambana.
Mwanamke ni kiumbe hatari sana, kinaweza kukusababishia matatizo na chenyewe kikabaki kikawa kinafurahia. Yeye ameenda amejiponza, amekufa. Kesho na kesho kutwa wewe utapata mwanaume mwingine, utaolewa na yule mtoto anaweza kuitwa hata jina la huyo mwanaume mwingine.
Wakufa ameshakufa mjomba. Sasa unataka nifanye nini? Nikae hapa na kuomboleza mtu nisiyemjua? Mjomba, alimponza mume wangu. Wacha mimi nikabandike maragi yangu nijilie, au leo uli unuko unaomboleza?
Yaani nisile kwa sababu ya mwizi? Ah, wewe wacha hayo maharage tena leo yatiliwe nazi kabisa.
Sasa Kasheshe, mbona umekaa kwa huzuni? Kuna matatizo gani? Maanake wewe ukishakaa hapo katika hilo benchi kwa huzuni, ni umeshagombana na baba yako. Wewe umeshakuwa mtu mzima, wacha kugombana gombana na baba yako bwana. Kuna wakati mwingine inabidi utafute hata kazi za kuweza kufanya. Mimi mwenzako nimepata kazi ya kuweza kufagia huko shule, eneo la shule. Wananilipa pesa kidogo, mwisho wa mwezi shilingi 60,000. Walikuwa wanatafuta mtu wa kumsaidia mpishi jikoni, apewe shilingi 40,000. Tunaweza tukaenda sote. Napata wapi nguvu jamani ya kwenda kupika? Mwanaume ambaye alikuwa anataka kunioa, nikakuta kumbe ndio zikipunguza. Yaani akawa kama sio riziki. Leo amepigwa risasi mjini huko eti kaenda kuiba benki. Kumbe alikuwa mwizi tena kibaka mzoefu. Kaingia kwenye benki huko kabeba miela. Sijui amesema milioni 80. Mimi si ningekuwa tajiri sasa hivi. Ningekuwa mke wa huyo mwizi. Wamempiga risasi, wamemuua, wamemwaga ubongo. Yaani hapa niko nasikitika. Sijui Dameda huko ndani atakuwaje jamani. Kweli wewe unaota ndoto za asubuhi. Hebu amka hapo usije ukajikojolea. Wewe hizo pesa ulizozitaja, hata kijiji hichi tukikusanya pesa zote zilizoko, hatuwezi kufika hata milioni 1. Maanake watu wa kijiji hichi ni wachovu kupita kiasi. Wewe twende tukatafute ajira. Huyo mwanaume ambaye alikuwa anataka kuja kukuoa wewe na amepigwa risasi, usikute na wewe mwenyewe ungekuwepo umefungwa huko gerezani. Alafu wewe unavyosema huyo mama mwenye nyumba wangu, mama mwenye duka wangu, yeye anahusikaje hapo na huyo jambazi? Kidawa ni mambo mengi, utachanganyikiwa tu bure. Sikiliza nikwambie Kidawa, nenda katafute mtu mwingine utakayefanya naye hizo shughuli. Mimi shughuli kama hizo sifanyi. Nije niumwe kifua kwa shilingi elfu ngapi? Umesema 40,000? 40,000 ni pesa gani jamani? Itanitosha nini mimi? Hata mavazi yenyewe kununua watu wanaiba hela jamani. Eh?
Huko mjini kunaonekana kuna hela, hela zinamwagika. Huko kijijini kunaonekana njaa kali. Yaani mtu anakuita pale kazi yote, unafurumbaza liugali, unalisukuma liugali, unakuja kulipwa 40,000. Ah, kupata kifua kikuu nani anataka? We nenda bwana, niache mimi na machungu yangu. Yaani mtu mwenyewe unaongea kama vile mtu mwenye pesa, kumbe huna hata dururu moja. Wasichana wa kijiji hiki kazi hamtaki, pesa hamna, yaani masikini wa kutupwa.
Yaani kwa kweli leo sijapata hata muda wa kuweza kwenda kuvua samaki. Ningepata wapi nguvu? Kijana ambaye nilikuwa naye hapa jana nilikuwa namuonya. Nilikuwa namuona tabia zake sio mienendo mizuri. Angalia sasa leo wamempiga risasi, wamemdabada, amekata uhai wake akiwa anaenda kupigania maisha eti aweze kumpata mtoto wake. Huyo mtoto kamkosa na polisi wamemuua. Yaani niko na uchungu mkubwa sana hapa. Sijui hata nitaanzia wapi, maanake huyo kijana hata ndugu zake wenyewe siwafahamu.
Ina maana kumbe huyo kijana aliyepigwa risasi tunayesikia huko kijijini, kumbe ametoka maeneo ya hapa. Sasa huko mjini alienda kufanya nini? Jamani, hawa vijana mbona wanakuwepo na tamaa? Ya akaenda kuiba benki. Pesa zote hizo alizoenda kuiba hizo benki jamani. Eh? Sasa leo mimi nitawapa nini watu wangu? Manake angalau nilikuwa na mapupu kidogo nikasema niongezee na visamaki. Angalau kutaweza kuchangamka. Sasa tena kumeenda kudorora. Ah, jamani. Kwa sababu ya msiba wa jambazi.
Mama yangu, kuna kitu kimoja ambacho ukielewi. Sio tu alienda kuiba benki, amezaa na mwanamke mmoja. Huyo mwanamke mume wake akafa. Yeye ndo aliyekuwa sababu. Sijui alienda kumweleza huyo mwanaume kwamba huyo mtoto anayelea sio wa kwake. Akaenda kumweleza kwamba huyo mwanamke wake yeye alishalala naye wakazaa na mtoto. Yule mwanaume akapata kifangafanga, akakata roho. Sasa yule mwanamke maisha akampiga akampiga, nasikia akakimbilia kijijini kwenda kukaa kijijini. Sasa yule mwanamke kumlipiza yule mwanaume, akamwambia kwamba nenda katafute pesa ili niweze kukutambulisha kwa mtoto wako. Siwezi kukutambulisha kwa mtoto wako ukiwa huna chochote. Si ndio yeye kaanza kujifunga mabomu, kaingia benki kwa sababu hataki kufanya kazi, kaenda kuiba. Sasa ndo huko mauti ulipomkuta.
Sasa na huyo kijana aoni kama aliingilia ndoa ya watu. Wewe mtoto wako kama anatunzwa, wewe ulichotakiwa tu ni kuweza kujitambulisha kwa huyo mtoto. Sasa aliambiwa aingilie ndoa ya watu mpaka baba wa watu wakafa. Ah, hizo ni dhambi nyingine, laana zinamfuata. Yawezekana marehemu amekuja kuchukua mtu wake mwingine baada ya kumsababishia matatizo. Yawezekana marehemu mzimu wake umeamka huko ulipo na kuja kumfanya huyu mpaka akaja akakamata. Hapa kuna mambo mengi jamani. Wacha mimi niende nikauze visupu vyangu nisije nikakosa kote kote leo.
Nimekuita kwa sababu nataka uweze kunisafishia hii nyumba. Sijui ni mkosi, sijui kitu gani au umelaani wewe. Maanake kila nayemtafuta aweze kununua hii nyumba, naona yani kama ananipiga kisigino. Hakuna chochote ambacho tunafikia mwafaka. Sasa hivi nilitaka niwe nimeshamia mahali pengine, lakini mpaka sasa hivi niko huko nahangaika hangaika, sijui mbele sijui nyuma. Eti wewe au umeniwekea dawa kizizi kwamba nisiondoke? Kwa sababu wewe na mama watu wazima ni kama mmelogewa.
Mama la mama, utakuwa tu unanihukumu bure. Mimi nitakuwekeaje dawa mama la mama? Mimi najua basi hata kizizi. Mimi mwenyewe hata nikiumwa hata kidole hapa nakimbilia hospitali. Maswala ya dawa mimi nayajulia wapi mama la mama? Yawezekana labda Mungu anakunyosha mkono wake usiweze kwenda huko unakotaka kwenda. Yawezekana sio salama kwa upande wako. Huwezi kujua mama la mama. Lakini kusema kwamba mimi nakuloga, hapana mama la mama, sina hizo habari. Lakini nashukuru angalau unaendelea kupatapata kazi.
Si ndivyo unavyotaka wewe, kuendelea kupata kazi za hapa na pale, kumdanganya danganya na maneno yako matamu kama sukari, wakati haumaanishi kitu chochote. Basi tabu tupu. Sasa nataka uweze kufukunua kila mahali, kuweza kufanya usafi kweli kweli. Kuna mteja ambaye anakuja kesho, natumai huyo mteja tutaweza kufikia mwafaka. Nimechoka kukaa katika hiki kijiji, yaani vitu vinavyotokea ni vitu vya upuzi upuzi tu. Unakutana na watu ambao hawana akili. Ni bora nikamie sehemu ambayo watu wana akili na wanaweza kufikiria vizuri kama binadamu wa kawaida.
Lakini mama la mama, hapo utakuwa unatutusi. Ina maana tena katika hiki kijiji kwamba sisi tumegeuka mazombi au kitu gani mama la mama? Mbona kuna watu tu wanafanya mingo zao hapa vizuri, wanapiga mishe zao tu, mambo yanaenda vizuri. Ah, mama la mama, watakuwa hao watu ambao wanakuja hawana pesa za kuweza kukununua hizi nyumba zako pamoja na maduka.
Ndio maana, lakini wewe unaona tu kama vile ni kizizi au ni kama vile watu wa kijiji hiki hawakuelewi wala nini. Mbona mimi nakuelewa mama la mama, yani unanifikisha kunako.
Mzee Wilson, nilitaka kukuuliza swali. Shikamoo babangu. Eti ndugu yangu hapa umemwona dukani?
Do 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 do. Nilikuwa naangalia ni namna gani ya kuweza kuwafikia. Huyo ndugu yako hapa amenyakuliwa. Polisi wamemchukua juu juu kite kite.
Polisi wamemchukua kwa makosa gani? Unajua nimekaa hapa kwa muda mrefu nikiwa namsubiri aweze kufungua duka. Nikajua kwamba labda ameenda kuchukua chakula, labda alichelewa kula. Polisi wamemchukua, wamekwambia tatizo lake ni nini? Ina maana nyumbani hakuna mtu yoyote ambaye anajua.
Mimi kwa kweli sijui tatizo ni nini, lakini wamemnyakua hapa. Siwezi hata kueleza. Nikawaambia tatizo ni nini, wakasema kama unataka kufahamu taarifa zake njoo kituoni. Wamempeleka kituo cha kati na walikuja na dada mmoja huyo. Huyo dada ndo anaonekana alifungua mashtaka dhidi yake, kwa sababu kwa namna alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea kama vile mtu ambaye yeye ndiye ambaye ni mshtaki. Sasa kwa taarifa yako, huko nyumbani kwenu nadhani hawajajua, kwa sababu yule dada yako alivyokuwa anaondoka aliniambia, Wilson, usiondoke hapo, subiri ndugu zangu waje wape taarifa, mimi nimekamatwa napelekwa kituoni.
Mage dadangu atakuwa amefanya nini tena? Angalau ningekuwa najua iko kituo. Ni bora niende nyumbani nikawapatie taarifa mama yangu na dada yangu, kwa sababu muda huu watakuwa wameshafunga duka. Paza watakuwa na wasiwasi kwa nini sisi hatujarudi nyumbani. Nashukuru mzee Wilson, na nitakujuza zaidi kama nitapata taarifa zozote. Lakini Mage tulimwambia jamani, awe makini na watu huku mjini, sio watu wazuri.
Mimi nadhani ungefanya ukawahi nyumbani, ukawahi nyumbani mapema, ukaenda kuwataarifu nyumbani, kwa sababu huko alipo yawezekana wameshamsigina wakamsigina. Unajua huko walikopelekwa huko mahabusu, sijui magereza. Akikosewa leo atalala huko mpaka yani adodee huko. Sasa mtakuwa mnapoteza, na hapa dukani atakaa nani? Sijui nini kimempata, lakini huku mjini watu sio wazuri kama unavyosema. Inabidi awe makini sana, na wakati mwingine aangalie, wengine ni majambazi.
Nashukuru sana mzee Wilson kwa taarifa yako, lakini nimesikitika sana ndugu yangu kuweza kupelekwa polisi. Sijui ni kesi gani, mpaka nitakapofika nyumbani tukaweza kufata huko mahali alipo, ndipo tutakapojua. Asante, wacha mimi niende.
Yaani wewe unanipiga mimi? Unanipiga mimi mtoto wa mjini? Sasa kwa taarifa yako utakaa huku na hakuna ndugu yako yoyote atakaye kuja kukutoa hapa. Huo mkono ulionyanyua na kunipiga mimi mwenye maisha ya gharama unatoa wapi? Yaani unafikiri kale kaduka kako kanaweza kukava maisha yangu mimi? Hebu niangalie vizuri. Nadhani ndo umekuja huku, umekuja mjini. Sasa tutakufundisha namna ya kukaa mjini kwa utulivu. Siafu takataka wewe. Kwa taarifa yako hata sikuogopi. Unafikiri nakuogopa wewe? Naogopa kukaa huku? Kwa taarifa yako nimetokea kijijini, tena maisha yalikuwa magumu kama nini. Nilikuwa nikae huku siku nyingi. Na ningepata tena nafasi ningekupasua mimbao mpaka ushike adabu. Unataka kuleta mchezo? Yaani unamtukana mamangu unafikiri kwamba mimi naweza kuvumilia afu unakuja kusema kwamba nimekuibia pesa? Uzuri ni kwamba kamera zipo. Zitaona hizo pesa ambazo nimekuibia. Mwangalie mteja kifukuta wewe. Kwa taarifa yako kama unafikiri utaniacha hapa, hakuna mahali utakaponiacha. Yaani bado unanijibu kwa jeuri. Hata uombi msamaha. Uogope hapa nilipokuweka. Unafikiri hizo kamera nani atakuja kukumbuka? Hawa polisi nikiwapatia tu kapesa kadogo, utanyea debe huku na kwenu watakusahau. Na nitawaambia kila siku wawe wanakuchapa. Kama yale makofi ulionipiga. Sijui unakulaga mawe wewe, sijui unabebaga mawe. Hakuna kitu chochote ambacho niliongea cha uongo. Yule mamako alikuwa mtu mzima, alikuwa anafanya nini pale? Sasa kwa taarifa yako, pesa utanilipa na hizo kamera zitakusaidia wewe na huyu ambaye amekuweka kiziwi dukani. Mdogo unijui. Hii ngoma uliopanda, mbona ngoma ya gari? Mamdogo, mimi siogopi kitu chochote. Eti kwa sababu nyinyi watu wa mjini mnafikiri kwamba mnaweza kumtetemesha mtu yoyote. Mi kweli hapa, yani hapa ndo nimekuja. Hata kamba yenyewe haijakatika. Lakini hapa nitatoka, haki zangu nazijua na hakuna kitu chochote utakachokifanya. Na nikitoka tena na kudabua makofi mengine. Naenda kamwambia yule askari mwenye kimdomo kama wewe, nione kuna kitu gani ambacho mtakachokifanya. Si unajua kuonga hela? Sasa mimi nitaonga akili. Wewe jeuri eh?
Unajidai kichwa nunda sana. Sasa subiri uone.
Dada, sikujua kama ningekukuta hapa. Nilijua tayari umeshafunga duka. Huko mambo yameharibika.
Hebu ongea kwa utaratibu Mira. Ni nini kimetokea? Mwenzako yuko wapi? Sina maana mlikuwa mfunge duka na mje wote.
Dada, naambiwa mambo yameharibika. Mage amekamatwa na polisi. Sijui ni nini ambacho kimetokea. Amepelekwa kituo cha kati. Nimeambiwa na ule mzee ambaye analidaga pale. Kwa hiyo dada, inabidi tumfuate Mage. Sijui amekosea kitu gani, kwa sababu hata mimi ukiniuliza siwezi kukujibu. Lakini nimeambiwa alikuja mdada pale, wakamchukua Mage kule dukani. Mage akafunga duka akamwambia mzee Wilson asiondoke mpaka aweze kutupatia taarifa. Ndio nilivyokuja shule nikapita pale kama kawaida, nikakuta mlango umefungwa. Nimekaa pale nje muda mrefu mpaka mzee Wilson alivyokuja kunipa taarifa, nishachoka.
Mungu wangu we. Huyu Mage mbona anataka kututia katika matatizo? Amefanya nini tena ndugu yako? Hiki ni nini nyinyi watoto? Dada yako nilimwambia mara nyingi kwamba huko mjini inabidi awe makini. Watu sio wazuri kama watu wa kijijini. Wanaweza kukuacha ukapita na jambo, lakini sio huko mjini. Naanzia wapi? Hicho kituo cha kati wamempeleka kwa makosa gani? Maanake mpaka mtu amekuja kumchukua kuna shida.
Sasa Damia, ukiniuliza mimi maswali mimi nakujibu nini? Mimi ndo kwanza nimetoka shule. Mimi naona tuende tukamchukue mama nyumbani. Tuende tukamfuate huyo Mage huko. Mwenzetu ukute huko anateseka. Ukute hata hivyo unavyofikiria sivyo. Hebu tuende kwanza.
Hivyo una akili timamu kweli? Tukamchukue mama? Unataka mama afe na presha barabarani? Hapana. Mama tutamwambia tunachelewa. Tutaenda huko magereza mimi na wewe, ili tuweze tukajue hicho kilichompata ndugu yako. Lakini najua ni upuuzi wake tu. Hawezi kupelekwa kule hivyo hivyo.
Mi Damia naona tufunge duka twende bwana. Hiyo muda wa lawama hapa haitotusaidia kitu chochote. Aidha amefanya kitu ama hajafanya kitu. Yule bado ni ndugu yetu. Na Mage hata kama ni mkorofi kiasi gani, waga afanyage vitu tu hivi. Ni mpaka awe analipiza kisasi. Hebu twende bwana.
Hivi unajua pale kazini naishi kwa wasiwasi kiasi gani kwa sababu yako? Kwani uliamua kunifanyia hivyo? Mimi kukuhadisia kitu sasa hivi hadi naogopa. Kwa sababu wewe mwenyewe yani umetoka hapa umeenda kuwafuata wale. Sisi sote tukikosa kazi itakuwaje? Ana, kwa nini ufikirii hilo? Wewe una kitu gani ambacho unanisaidia hapa nyumbani? Sio kodi, sio hela ya kula. Umeme wenyewe nanunua peke yangu, maji nalipia mimi. Hebu niambie unanisaidia kitu gani? Mbona unataka kuja kuniingiza kwenye matatizo nami niwe mkosa kazi? Nitaenda wapi mimi? Hii pesa ndogo naitegemea. Nisamehe, la kutokea tayari limeshatokea. Sijui hata nikikuomba msamaha namna gani unaweza kunisikiliza na kunisamehe. Sikupanga kwenda pale, lakini ndo hivyo tena. Nilikutana na Kibiriti Ngoma na kama unavyomjua alivyokuwa na mdomo, na mimi nilishindwa kuvumilia. Lakini sikuwa na lengo la wewe kufukuzwa kazi. Nitatakaje wewe ufukuzwe kazi wakati wewe unajua kwamba wewe unanisaidia sana? Siwezi kutaka kitu cha namna hiyo kiweze kutokea. Ndugu yangu, hebu nisamehe, wala hata sitojihusisha na mambo yao tena. Itakuwa ni vyema kabisa iwapo ukiachana na hayo mambo yao, kwa sababu hayatatusaidia kitu chochote. Zaidi sana pale mimi nacheza tu na kazi yangu, kwa sababu huyo Bina ni bosi na huyo Melinda naye ni bosi. Kibiriti Ngoma ni rafiki wa bosi. Sina chochote ambacho mimi naweza kujitetea nacho pale. Mimi ni mtoto mdogo tu wa masikini. Sina chochote ambacho mimi naweza kukipata na nikaweza kujisimamia katika maisha yangu. Kwa hiyo tafadhali usiniingize mimi kwenye shida. Hii pesa sote tunaitaka. Unafikiri basi mimi nayataka mambo hayo? Mimi mwenyewe nimeshachoka. Najiona tu kama maisha yangu yamekuwa na mikosi. Na hii mikosi hata siwezi kumlaumu mtu yoyote zaidi yangu mimi mwenyewe. Niangalie maisha yangu. Naenda wapi? Nahitaji kupumzika. Naenda kupumzika wapi? Ninapo. Ndio maana niko na wewe hapa Adelaida. Nisamehe sana. Sipangi kuweza kukusababishia matatizo kwa kuweza kunisaidia kote huku. Japo hata mimi nilivyokuwa kazini nilishindwa kukupush angalau upate hata kacheo fulani. Nisamehe sana. Haitojirudia tena.